Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe hii kanda. Naomba msamaha kwa sababu nimeleta hii kanda kwa njia ya audio kwa sababu niko mbali kidogo na studio zetu lakini hiyo haimaanishi hatuendelei kuwafahamisha na kupasha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Sielewi ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya. Rais wa Kenya William Ruto ameonekana kumgeuka Inspekta Jenerali wa polisi humo nchini Douglas Kanja, haswa kuhusiana na mambo ya utekaji nyara na mambo ya kufuata sheria humu nchini. Nitakueleza kuna kanda ambayo naomba nikuwekee ya William Ruto ambaye ni rais, vile amezungumza kuhusiana na polisi, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hiyo kanda, nashukuru wale ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo, mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Na ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini, naomba ukaweze kubonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kuna kidude ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Na kando yake kuna kengele, naomba uponyeze hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mpenzi mtazamaji, please usisahau, naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa, usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu. Ukimaliza kutazama, sambaza hii kwa grupu za WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Asante kwa kutii ombi langu na abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Asante, karibu. Vile mnajua, kufikia sasa kuna madai ya utekaji nyara ambao ulihakikisha kwamba vijana sita hawajulikani waliko kufika sasa, haswa wale ambao walionekana kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu baadhi ya viongozi humu nchini wamekuwa wakimwomba rais kuhakikisha kwamba amefikisha mwisho mambo ya utekaji nyara. Na sasa leo wakati kulikuwa na mazishi katika kaunti ya Bungoma, kwa sababu spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula mzazi wake alikuwa anazikwa siku ya leo, mazishi ambayo yaliweza kuhudhuriwa na viongozi wengi akiwa Rais William Ruto na viongozi wengine serikalini. Wakati rais alisimama kujibu kuhusiana na mashambulizi ambayo yalionekana kuhusiana na utekaji nyara humu nchini, alionekana kumgeuka Inspekta Jenerali wa polisi humu nchini Douglas Kanja na kusema kwamba polisi, tusikize kwanza, kisha baadaye nikirudi ndio nitakuwa nachanganua kwa undani. Tumsikize rais akiwa kwa mazishi kule kaunti ya Bungoma.
The police service, being an independent institution, can make independent decisions on investigations, on prosecution, and on maintaining the rule of law.
Umesikia sauti ya Rais William Ruto akisema ya kwamba mambo ya utekaji nyara, masuala ya usalama, kwa sababu idara ya polisi inajisimamia yenyewe, is independent institution, ndio inastahili kufanya uchunguzi na kujua yale ambayo yanaendelea humu nchini, haswa mambo ya utekaji nyara. Ndio inastahili kuweka msingi, sheria inafuatwa, ndio inastahili kuhakikisha majibu hayo yamejibiwa. Now, I want to put this into perspective. Hii inamaanisha nini? Kuna siri ambayo haitaki kufichuliwa, haswa mambo ya utekaji nyara. Kwa sababu gani? Kwa juma moja ambalo limepita na nilifanya uchanganuzi katika mtandao wetu wa Omokenya TV, Douglas Kanja mwenyewe alisema maafisa wa polisi hawajahusika vyovyote vile katika utekaji nyara humu nchini, kwa sababu maafisa wa polisi kazi yao ni kuwatia mbaroni watu baada ya kukosa ama kukosea, lakini mambo ya utekaji nyara yanafanywa na kikosi ambacho ni cha criminals ambao wanastahili kutiwa mbaroni na kufikishwa katika mahakama na kushtakiwa. Baadaye rais wakiwa na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga aliweza kukiri yeye mwenyewe akasema kwamba kama serikali tutahakikisha kwamba tumekomesha mambo ya utekaji nyara, lakini wazazi walinde watoto wao wawe na nidhamu. Swali ni je, wakati alisema ya kwamba atakomesha mambo ya utekaji nyara, angetumia mbinu ipi kukomesha utekaji nyara? Si angetumia maafisa wa polisi? Sasa amesema maafisa wa polisi ama polisi ndio inastahili kuanzisha uchunguzi na kubaini mambo ya utekaji nyara yanaendelea kivipi ili kujibu wale ambao wanaendelea kuomba kuhusiana na hayo yote. So, kwa Douglas Kanja na rais, nani sasa hapa anasema ukweli? Kwa sababu huyu anasema hivi na huyu mwingine anasema hivi. Polisi ndio wanastahili kulaumiwa katika mambo ya utekaji nyara? Mbona Douglas Kanja yeye akajiondoa katika swala nzima la utekaji nyara? Kwa sababu yeye alisema maafisa wa polisi huwa wanateka nyara, huwa wanatia mbaroni, sio utekaji nyara. Utekaji nyara unafanywa na criminals. Hii inamaanisha kwamba kuna blame games ambazo zinaendelea. Nakumbuka vizuri, Raila Odinga yeye mwenyewe alisema ya kwamba nimeambia huyu rafiki yangu William Ruto hakikishe mambo ya utekaji nyara umefika mwisho. Lakini sasa amerusha vijembe kwa Douglas Kanja ama polisi kufanya uchunguzi na kuleta majibu kwa Wakenya. So, ni nani ambaye anaongea ukweli ili tuanzie hapo? Kufikia sasa kuna familia sita ambazo zinaendelea kulia kwa sababu watoto wao wanadaiwa kutekwa nyara na hawajulikani waliko. Hakuna habari yoyote ambayo imesambazwa popote pale kwamba mwanafamilia amepatikana mahali fulani akiwa vizuri. Hata wakati watu walikuwa wanasherekea msimu wa sherehe za Krismasi za mwaka uliopita na mwaka mpya, wao wenyewe hawakuwa wanasherekea kwa sababu walikuwa wanatafuta watoto wao. Kabla nitamatishe, mimi ombi langu, kwa sababu sisi hatujui, ni kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea. Idara ya polisi penye imefika, wametwikwa jukumu. Heri sasa Douglas Kanja akuje peupe ili aseme watafikisha mwisho mambo ya utekaji nyara kivipi kwa kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba hakuna yeyote ambaye anapotea. Niliona hata ICC imealikwa humu nchini kufanya uchunguzi kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba serikali yenyewe haiwezi kufanya uchunguzi kwa sababu kuna madai kwamba ndio wanahusika kupitia chama ama kituo cha sheria. Kuna mashirika mbalimbali na kile cha Mathare. Sasa ni ngumu kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya. Hatujui Douglas Kanja atajibu kivipi hapo baadaye. Ai, hiyo ndio serikali yenu wa Kenya. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe. Naomba tu kaweze kubonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe. Tena kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha watu wengi zaidi humu nchini. Tukutane in the next video. Bye bye. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Bye bye. Let's meet next in the next video.